Miaka miwili iliyopita Oktoba 2021.
Moja. Moja.
Ni taarifa kubwa kuhusiana na Taifa Stars, timu ya taifa ya soka ya Tanzania ambayo msafara wa wachezaji kadhaa umeondoka hapo jana kuelekea nchini Misri kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, ikiwa ni kuwania kufuzu michuano huru ya Afrika, michuano ya AFCON kwa 2023. Kwa baadhi ya wachezaji ambao wameondoka siku hapo jana kuelekea Cairo kupitia Addis Ababa Ethiopia ni pamoja na kiungo Mzamiru Yasin kutoka klabu ya Simba, Faisal Salum kutoka Yanga, Metacha Mnata kutoka Yanga, Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Mudathir Abbas, hao wote kutoka Yanga kujiunga na timu ya taifa ambayo iliondoka mapema tarehe 18 mwezi huu kujiandaa na mchezo huo muhimu kwelikweli. Mbali na maandalizi hayo, kocha msaidizi wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco amethibitisha kambi ya maandalizi inaendelea vizuri huko nchini Misri. Hali ya hewa inawafanya wachezaji waanze kujisikia vizuri, kwani wameanza kukopi, hivyo wanategemea kupata matokeo kwenye mchezo unaofuata. Taifa Stars ikishacheza na Uganda Machi 24 inataraji kurudiana tena na Uganda Machi 28 kwenye dimba la Mkapa ili kuweka hai matumaini ya kufuzu AFCON kwa 2023 ikiwa na alama 2 baada ya kusare na Niger pamoja na Uganda, lakini ikipoteza mbele ya Algeria. Bana, hizo ndo sita kali bwana.
Tunaweza tukatoboa katika kundi letu, eh? Maana tunaburuza mkia, sivyo?
Kwenye kutoboa inawezekana.
Inawezekana.
Ni mahesabu tu, kujipanga vizuri na kuangalia ubora namna gani tunaweza tuka qualify. Lakini kwa hatua ya awali lazima tukiri kwamba njia ni ngumu, kwa sababu kundi letu ni F. Algeria anaongoza michezo miwili na alama 6, ameshinda yote ikiwepo mmoja kutufunga sisi. Sisi tulitoka sare na Niger, I mean kumradhi nasema tuna alama 2, tuna alama 1, michezo ndo miwili.
Tuna alama moja.
Niger wao nafasi ya pili, wamecheza michezo miwili wana alama 2. Taifa Stars ni ya tatu, michezo miwili na alama 1, na Uganda ndio inashikamkia michezo miwili na alama 1. Imefanana magoli ya kufungwa na kufunga na sisi Tanzania. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumpige Uganda tu, tuna alama 4.
Aha.
Matumaini hapa atakuwa hai vizuri sana.
Niliona baada ya mechi ile ya Simba na Horoya, mwalimu alikuwa anazungumza na Zimbwe pamoja na Kapombe.
Ndio.
Vipi, wameongezwa?
Kwa msafara ambao umeenda jana, hapana hawajaongezwa.
Hawajaongezwa. Ungependa ongezwe je?
Timu ya taifa ni timu yao, huwezi kusema upende waongezwe. Kila mchezaji ana nafasi, kwa hiyo ni swala la mwalimu.
Aha.
Mimi kwangu sina noma yoyote kwa sababu wanajeshi wa Taifa Stars, wanajeshi wa Taifa Stars.
Sawa, na wanajeshi wa Taifa Stars ni wa Tanzania. Na wewe ni Mtanzania, na mimi ni Mtanzania.
Sasa
Kila jema, kila laheri kwa
liwakute Taifa Stars.
wanandinga hawa katika kuliwakilisha vyema taifa letu. Shukrani sana Bisai Steven, eh?
Shukrani.
Tupatie sita kali za kimichezo. Msikilizaji, tutarejea hapa kwa ajili ya the interview. Kwa sasa tupite huku.